Kwa usomaji wangu na uelewa wangu wa mkataba huu ni kwamba ni one sided. Ni one sided. Mimi kama Tanzania sina haki katika mkataba huu, nina wajibu tu. Mwenye haki ni Dubai kupitia. Sasa nilichofanya mimi, sitaangalia, sitagusia ibara zote za mkataba, lakini nitachukua zile ambazo mimi naona ni muhimu na nimezikusanya hizi katika vifungu kama 10 hivi. Nianze na hapa, sitatumia muda mwingi sana kuainisha mkataba huu, the nature of this agreement. Mkataba huu ni mkataba wa kimataifa kati ya nchi na nchi, kwa maana ya treaty. Kisheria katika mfumo tulionao inaitwa treaty. Ni aina ya bilateral investment agreement, ni mkataba kuhusu uwekezaji. Tuko pamoja? Ingawa mkataba wenyewe unasema ni kuhusu ushirikiano wa kiuchumi, lakini ukweli ni kwamba mkataba huu ni aina ya mkataba uwekezaji, lakini ina sifa mbili mahususi. Moja, ushirikiano huo unaozungumzia wa kiuchumi ni katika eneo moja, katika eneo ya bandari. Sawa? Sio ushirikiano wa kijumla wa kiuchumi, hapana, katika eneo la bandari, bandari za bahari na bandari za maziwa. Moja. Ya pili, mwekezaji anayehusika ameshatambulika na kutajwa DP World. Sio kwa wawekezaji kutoka Dubai ndio watakuja kuwekeza, hapana. Mwekezaji imeshatajwa kwa mkataba huu ambayo ni DP World, ambayo ni kampuni ya kiserikali, state company, DP World, inamilikiwa na serikali ya Dubai. Ingawa mkataba unasema, ni muhimu hiyo, utanikumbusha kama nikisahau kwa nini anasema. Mkataba unasema kwamba uwekezaji, operations, shughuli na kazi zote za DP katika Tanzania zitachukuliwa kama private, kama za kibinafsi, ingawa ni state company. Labda niseme tu umuhimu wake. Umuhimu wake ni kwamba ikiwa kama ni state company na state inahusika, kama kuna mgongano unaweza ukaaibisha state kidiplomasia, umeelewa? Au kwa mfano kama kuna madeni unaweza ukanegotiate na state kuahirisha kwa mfano malipo, lakini ukisema kama hiyo ni private, hakuna hiyo. Private company ambayo yuko hapa kwa ajili ya kufanya faida, huwezi ukaiaibisha. That this company will want its pound of flesh. Ndio maana imesema hivi. Kuna kifungu kabisa katika mkataba huu inasema kwamba shughuli zake zitadeem kwa private, is a state company. Kwa hivyo nachosema ni kwamba ina sifa mahususi mbili. Moja ni kuhusu bandari, imetajwa kabisa. Pili, yule mwekezaji pia ametajwa kabisa, ni kampuni moja. Kifungu katika jambo lingine sasa nije kwenye utekelezaji wa mkataba huu. Kuna hatua gani katika kutekeleza? Sasa katika mfumo tulionao sisi wa kisheria, executive, yani serikali ndio inaingia kwenye mkataba kati ya nchi na nchi, lakini mkataba waliosign serikali haiwi na nguvu za kisheria.
Mpaka pale ambapo imeridhiwa na Bunge, na Bunge linaridhia mkataba wa kimataifa kwa azimio, kwa kupitisha azimio. Baada hapa, hatua ya pili ya tunachosema sisi wanasheria kudomesticate sasa, hiyo ni kupitisha sheria za ndani sasa, ambayo sasa itachukua vifungu vya mkataba na kuweka kwenye sheria za Tanzania. Kwa una domesticate zile provisions za mkataba wa kimataifa. Na mkataba huu inasema kwamba pale ambapo pande zote mbili zitabadilishana instruments za ratification baada ya bunge kupitisha, kwa upande wa Tanzania wao wana mfumo wao wenyewe. Baada ya ku exchange hizi instruments za ratification, ndio mkataba itakuwa legally effective, itapata nguvu za kisheria. Muhimu. Kwa hivyo mkataba utapata nguvu za kisheria hata kabla ya kupitisha sheria na Bunge la Tanzania. Sawa. Hatua ya tatu sasa baada ya hiyo ni kwamba kutakuwa na mapendekezo ya miradi, hasa kuhusu miradi mbalimbali au shughuli mbalimbali zilizotajwa katika awamu ya kwanza ya kuendesha, ya kudhibiti etc. Bandari ya Dar es Salaam. Kutakuwa na mapendekezo ili kwa mujibu wa mapendekezo sasa waingie kwenye mikataba ya kimiradi, project agreements na host government agreement. Tuko pamoja? Mapendekezo hayo yatatoka wapi? Yatatoka kutoka DP. So kwamba serikali itaweka hadidu za rejea, terms of reference, kwamba sisi tunataka ufanye hili, hili na hili. Hapana, mapendekezo yatoka kutoka DP. Tuko pamoja? Maana yake ni kwamba ile initiative ni mkononi mwa DP. Baada ya mapendekezo hayo ndiyo sasa wataingia kwenye mikataba mbalimbali ya miradi. Na sina ushahidi, lakini naweza nikasema 80% mapendekezo hayo yameshatolewa. Mapendekezo hayo yameshatolewa, yalianza kuandaliwa hata kabla ya azimio la Bunge. Kwa hiyo nasema hivyo kwa sababu kwa mkataba kuna dhana imetumika, na hii mimi naona ni muhimu kwa sababu haijazungumziwa hata kidogo, ya wanaita early project activity. Early project activity. Now, early project activity shall mean any project activity carried out prior to the final investment decision in relation to the project, and in particular the technical work necessary for the front-end engineering design relating to the initial stage of design, construction, development of the system, including onshore and offshore geotechnical, geophysical, topographical, bathymetric, offshore current, cadastral, and other environmental and social Due diligence and or survey and the construction of such access roads from the main road to the project sites as may be needed for the other project activities. Ndio maana ya early project activity. Na kuna kifungu kingine kinasema, sawa, kinasema kwamba hizi project activity zinaweza zikaanza mara baada ya kusaini mkataba huu. Kwa hivyo again, sina ushahidi, lakini my guess is 80% project activities zishaanza hata kabla kuingia kwa mkataba wa miradi. Kwa sababu kifungu kingine kinasema kwamba pale ambapo project activity ishaanza na unapoingia kwenye mikataba ya miradi mbalimbali, hizi zitachukuliwa kama ni sehemu ya mkataba huu, ni binding na binding. Ingawa ulianza kufanya mambo hayo hata kabla ya mkataba, lakini bado ni binding legally. Unaelewa? Eh? Sisemi mimi, ndio mkataba unasema. Navyoona mimi kwa upande wangu, ambaye ni mwanasheria wa kawaida tu, it's a very strange provision. It's really a strange provision. Vipi utajifungia mikono yako hata kabla ya mkataba na kuruhusu yule ambaye unataka kuingia naye mkataba aanze kazi hizo, aanze kujua siri zako zote hata kabla kuingia kwenye mkataba? Tuna precedent ya NBC. Wale Absa waliingia jikoni hata kabla hawaja sign. Walipewa management contract, wakaingia jikoni kabisa, wakajua kila kitu kuhusu NBC. Tuko pamoja? Kwa hivyo unajidhoofisha hata kabla ya negotiations, ushajidhoofisha. Na ndio maana baada ya Absa kusign agreement ya NBC, NBC kubinafsisha, kesho yake Absa wakapeleka invoice to NMB, tunawadai the amount of money waliolipa for NBC. Okay? Jambo la tatu ningependa kugusia, duration of the agreement, muda wa agreement. Kumekuwa na mjadala juu ya hii. Watu wa kawaida katika lugha yao wamesema miaka 100. Akajibu, wapi nasema miaka 100? Sasa wanalipokuwa wanasema miaka 100 haukumaanisha literally miaka 100. Walichomaanisha ni kwa muda mrefu. Au sio? Ya muda mrefu. Na kweli ya muda mrefu. Ni kweli ya muda mrefu. Richard amesoma kile kifungu. Mkataba huu utaishi pale ambapo mikataba yote ya miradi, na miradi katika awamu ya kwanza ni miradi 7, zimeisha, zimetekelezwa. Unaona? Zimetekelezwa. Na kama kuna gongano au kuna mifarakano, mpaka mifarakano hayo yametatuliwa. Ndio inavyosema sheria. Ndio mkataba huu utaisha. Sasa kila mkataba wa mradi utakuwa na muda wake, na muda wake hauwezi ukawa muda mdogo, angalau miaka 20, miaka 30 na kadhalika. Na muda unaweza ukawa extended, sio? Sote tunajua.
Kwa hivyo mtu akisema kwamba mkataba huu hauna kikomo, nafikiri ni sahihi. Ni sahihi, sio miaka 100. 100 haikutajwa hapa, lakini hata kama ikiwa miaka 30 ni muda mrefu, muda mrefu, kwa sababu unachofanya ni kwamba kwa miaka 30 umeweka usimamizi, utekelezaji, udhibiti wa bandari yako mikononi mwa DP. Na sheria imeweka wazi, mkataba huu umeweka wazi kabisa kwamba one exclusive right, na hata kuwa na interference, hata kuwa na interference kutoka state authorities au any third party. Kwa huwezi ukaingilia kati katika management ya bandari yako na DP. Ndio maana yake. Kwa miaka sasa hutakuwa na kauli juu ya jinsi bandari yako inaendeshwa. Sitaki kunukuu vifungu, utaangalia nyinyi wenyewe, someni. Mkataba huu hauwezi ukavunjwa, huwezi uka repealed, revoked kwa sababu zozote zile, kwa sababu zozote zile, hata kama umevunja uhusiano wa kidiplomasia na Dubai, in this case itakuwa ni UAE, kwa sababu UAE ni federation, Dubai ni shirika mojawapo. Hata kama kwa mfano, kwa hiyo ni watu wa mfano, ingawa ni far fetched, lakini huwa nitoa mfano. Katika uhamizi wa Libya, Qatar na UAE walikuwa na role kubwa sana, walipeleka majeshi yao, lakini walijificha kuvaa nguo za militia ya Libya. Sasa AU inapitisha azimio kwa kutokana na UAE kushiriki katika uhamizi wa Libya, ambao ni uhamizi wa nchi mojawapo wa AU na Afrika, nchi zote za Afrika zivunje uhusiano na UAE, na zinavunja, Tanzania ikiwa mojawapo. Mkataba bado utaendelea, mkataba bado utaendelea. Ndivyo nilivyosema wenyewe,
Sio wewe.
Sio mimi, sio mimi. Haya, jukumu la serikali ya Tanzania na mamlaka zote za dola ni nini? Ni kuwezesha, kurahisisha uwekezaji, uendeshaji na udhibiti ya bandari katika miradi yote ile. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba kuhakikisha kwamba DP inapata vibali vyote vinavyotakiwa kwa muda, isicheleweshwe. Ndio jukumu la nini? Jukumu la serikali. Na ukiwa mshatoa kibali, huwezi ukairevoke. Yes, huwezi ukairevoke. Kwa mfano, umetoa lease ya miaka 21 kwa DP kwa eneo la ardhi, huwezi ukairevoke hiyo lease. Yaani umepoteza kabisa uhuru wako. Pamoja na haya, jukumu la serikali pia kuhakikisha kwamba ardhi inayotoa, kwa mfano, haki za ardhi inayotoa haina vikwazo, haina encumbrance. Na kama kuna wengine wenye interest, ni jukumu la serikali. Kwa hiyo kama wamachinga wanafanya biashara pale, jukumu la serikali kuwafukuza. Kama wewe una kiwanja katika eneo hili, ni jukumu la serikali
Na kukulipa fidia.
Kuvunja, sio DP. DP wanataka eneo hili without any encumbrance, without any interference.
Na kama wale wenye ardhi wenyeji wakiandamana ni juu ya serikali.
Shughulika nao.
Ndio maana yake. Yaani unadhibiti wananchi wako ili urahisishe uwekezaji wa DP World bila kujali kwa malalamiko ni yapi, yani yana uzito gani. Juu ya swala zima la mfumo wa kodi na mengine, kwenye hapo inaitwa agreed fiscal regime. Agreed fiscal regime maana yake ni kwamba kodi na ushuru na mambo mengine yote yatakuwa kama ilivyo kwa mujibu wa sheria wakati wa kuingia kwenye mkataba, na hiyo yatafafanuliwa zaidi katika hii mikataba, project agreements, na haitabadilishwa katikati. Sasa tunajua kwamba sheria zetu inatoa exemption, sio kusamea kodi, sio? Ni wazi kabisa hao watasamewa kodi, watasamewa kodi. Kwa hiyo wakishasamewa kodi hakuna tena kurudi nyuma, hata kama bunge likipitisha sheria hakuna kurudi nyuma. Hiyo ni agreed fiscal regime uliokubaliana.
Kwa hiyo hata tukichange corporate tax percentage, corporate tax kwa mfano, tukibadilisha tukasema ni 40 na walioikuta ni 20.
Ukiongeza huwezi, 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 huwezi. Kwa sababu pamoja na hiyo ili kifungu, kuna kifungu kingine kinazungumza stabilization. Serikali lazima ihakikishe kwamba kuna stable environment. Environment ambayo habadiliki, mazingira ambayo habadiliki badiliki. Na kama nilivyosema, hata ukiwa na sheria ambayo inatoza kodi, ukweli kwa hata hao watasamehewa. Nini? Watasema kwamba sisi tunafanya uwekezaji mkubwa sana, sasa hamwezi mkaanza kututoza kodi kabla hatuja recover investment yetu. Kwa kuwa wamesamehewa, hutaweza kutoza kodi. Jambo lingine sasa, faida ya Tanzania nini? Umepata uwekezaji, sawa? Bandari yetu is one of the most lucrative, one of the most lucrative kutoka sababu mbalimbali, pamoja na kwamba ni hasa ni gateway to the landlocked countries karibu 6 au 7 hivi. It's most lucrative. Hiyo hii revenue itakwenda kwa nani? Itakwenda kwa DP World. DP World wakipata faida, huwezi ukaitoza kodi. Hakuna chochote, hakuna kifungu kinachozungumzia revenue sharing. Hakuna. Kwa hiyo kwa muda huo wa mikataba Tanzania itakuwa inapata nini in terms of hela taslimu? Sawa, amewekeza, lakini yeye si atakuwa na recuperate uwekezaji wake. Lakini wewe umepata nini? Haya, hiyo nitakuja baadaye, lakini hata tukikubali kwamba labda hata hao wataongeza ufanisi na nini na nini na hayo yote, kwamba mimi siamini, by the way, tutaangalia ukiongeza ufanisi, lakini nani atafaidika na ufanisi? Nani atakayefaidika kwa ufanisi kwa miaka 20 30 ijayo?